Njia Bwana.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
Ee Bwana, ee Yesu, kuliko kwa fahamu zetu.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
Ee Bwana, kuliko njia unafanya njia Bwana.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
Ee Bwana Yesu, Yesu unafanya njia.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
Ee Bwana Yesu, hata pale nilipokata tamaa
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
pale niliposhindwa kupiga hatua Bwana.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
Ee Bwana, ee Bwana, unafanya njia Bwana.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
Ee Yesu, madhabahu unafanya njia,
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
Bwana unafanya njia,
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
Bwana unafanya njia.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova Yesu waweza.
Wapi vigelegele na makofi pale? Hebu inua makofi juu, inua makofi juu, piga makofi juu. Cheza kidogo, cheza kidogo. Punga kwa Yesu, punga kwa Yesu, punga kwa Yesu. Punga mikono juu, punga mikono juu. Punga juu, punga juu, punga juu. Nalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Twalibariki jina lako Mungu wetu wa mbinguni. Tunakupa sifa za mioyo yetu Baba wa mbinguni. Mioyo yetu inakusifu Baba wa mbinguni. Tunalibariki jina lako Mungu wetu wa mbinguni. Tunaliinua jina lako na kwa mbele zako. Inua jina lako Mungu wangu wa mbinguni. Tumekusanyika mahali hapa kupokea sifa za mioyo yetu. Tunainua mikono yetu kuinua jina lako Yesu, Yesu. Tumetangaza sifa mbele zako Bwana, tunakusifu. Yesu, twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Tumekusanyika mbele zako Mungu wetu, tunakusifu. Bwana, tumepata maagizo yako siku ya leo, tunakusifu. Ee Yesu. Bwana, ninaimba kwa sauti njema Mungu wa mbinguni.
Yesu.
Libarikiwe jina lako Baba.
Sifa hizi ni za watu, pokea sifa Bwana.
Libarikiwe jina lako Baba.
Moyo wangu na kusifu Mungu wetu, pokea sifa Bwana.
Libarikiwe jina lako Baba.
Baba yule na mama yule Yesu, wanakupa sifa. Ya Yesu. Kijana yule anakupatia Baba, unaleta sifa.
Bariki Bwana siku ya leo. Libarikiwe jina lako Baba.
Tunakutazama peke yako Bwana, umebeba sifa.
Libarikiwe jina lako Baba.
Wengine Baba wanabariki miti, tunabariki jina lako.
Libarikiwe jina lako Baba.
Wengine Baba wanatukuza waganga, tunatukuza jina lako.
Libarikiwe jina lako Baba.
Yesu. Wengine wanaabudu mizimu Bwana, nakupa sifa.
Libarikiwe jina lako Baba.
Yesu, Baba. Inua mikono juu. Yesu Baba, Baba, Yesu Baba, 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 mwambie Baba, Baba, pokea sifa wewe. Kuna mababa wengi, ila sisi tunasema wewe. Wako mababa wengi duniani, ila sisi tunasema wewe. Yesu Baba, Baba, Yesu Baba, Baba, wewe ni baba yetu, Baba, Yesu Baba, Baba, wewe ni baba yetu, Baba, Baba, Baba. Makofi na vigelegele kwa Inua mikono juu, inua mikono juu, tupige Bwana makofi ya juu. Inua mikono juu, inua mikono juu, wote, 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 wote. Inua juu, inua juu, inua juu. Inua juu, tumbariki Bwana. Inua juu kabisa, inua juu kabisa. Bariki, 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 bariki. Vigelegele kwa Yesu. Sikia. Mahali nimefika, sio kwa nguvu zako, ndio maana ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Bwana, mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Macho yako yameona mengi, hebu sifa maishani.
Hizo ni za ofisi za kitongoji. Haleluya. Pige Bwana makofi ya shangwe. Hizo labda tumpe mama mchungaji. Sasa mpige Bwana makofi ya shangwe. Nilishawahi kuambia kuna mmoja tu anapenda kelele, basi hizo itakuwa ameshangilia kwa sababu kuna vyombo vipya vimeongezeka hapa mbele. Sasa tunaenda kupigia Bwana kelele za shangwe. Ongeza kelele za shangwe kwa Yesu. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena. Ongeza tena, ongeza tena.
Ni kelele za nini?
Hizo ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Mmepigana Bwana sio sisi.
Hizo ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana.
Sauti yako. Hizo ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana sio sisi.
Hizo ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana sio sisi.
Nisikie kelele za ushindi. Haleluya. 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 Baba, ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijaa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba, ni maombi yangu, unikumbuke. Mbingu zikijaa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Baba, ni maombi yangu, unikumbuke. Yesu, mbingu zikijaa sifa, haleluya iwe ya kwanza. Haya ni maombi yangu.
Haya ni maombi yangu.
Unikumbuke Bwana. Unikumbuke. Mbingu zikijaa sifa. Mbingu zikijaa sifa,
Haleluya.
iwe ya kwanza Bwana. Ongezee Bwana sauti yako asubuhi ya Baba, ni maombi yetu.
Maombi yangu.
Unikumbuke. Mbingu zikijaa sifa Yesu. Haleluya yangu iwe ya kwanza. Iwe ya Imba Baba, yawe maombi yako asubuhi ya leo, Bwana akukumbuke. Unikumbuke. Mbingu zikijaa sifa, haleluya yako iwe ya kwanza. Haleluya yako iwe ya kwanza. Mwambie haleluya yako iwe ya kwanza. Patie Bwana sauti yako, ni maombi yako. Yawe maombi yako asubuhi ya leo. Mbingu zikijawa sifa, iwe ya kwanza. Ni maombi yetu Bwana, maombi yako unikumbuke, unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Ni maombi ya Yesu, Baba, ni maombi yako. Mbingu zinapojaa sifa, haleluya yangu ya kwanza. Mwambie Bwana, haleluya yangu iwe ya kwanza. Kazie Bwana sauti ya asubuhi ya leo, mwambie asubuhi ya leo iwe maombi yako. Sifa za Bwana zinapofika mbele zako, zinapofika mbele ya kiti cha enzi, haleluya yako iwe ya kwanza. Patie Bwana sauti ya asubuhi ya leo, mwambie Bwana, haleluya yangu na iwe ya kwanza. Haleluya yangu na iwe ya kwanza. Haleluya yangu na iwe ya kwanza. Mwambie Bwana, haleluya yangu na iwe ya kwanza. Sifa zangu lazima Bwana mbele ya kiti cha enzi. Haleluya yangu Yesu na iwe ya kwanza. Haleluya yangu na iwe ya kwanza mbele ya kiti cha enzi. Haleluya yangu na iwe ya kwanza. Na iwe ya kwanza. Mbingu zinapojaa sifa zako. Haleluya na iwe ya kwanza. Mbingu zinapojaa sifa zako Bwana. Haleluya yangu na iwe ya kwanza. Haleluya yangu na iwe ya kwanza. Mbele ya kiti cha enzi. Haleluya yangu na iwe ya kwanza. Haleluya yangu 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 iwe ya kwanza.
Yesu.
Maombi yangu. Oh, Jesus. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. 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 Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Oh, sifa ni zako, sifa ni zako Bwana. Sema Bwana Yesu, sifa ni zako. Sema Bwana Yesu, sifa ni zako. Sema Bwana Yesu, sifa ni zako. Ninakutukuza wewe Bwana. Sema ninakutukuza Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, sifa ni zako.
Bwana Yesu, sifa zako.
Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa pendo lako, asante kwa kibali na neema.
Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa pendo lako, asante kwa kibali na neema.
Pokea sifa hizi Bwana, pokea sifa hizi Bwana, pokea heshima na utukufu.
Pokea sifa hizi, pokea sifa hizi, pokea heshima na utukufu.
Unastahili peke yako, unastahili peke yako.
Unastahili peke yako, unastahili peke yako.
Wewe ni Baba, wewe ni mwema, wewe ni mkuu.
Wewe ni Baba, wewe ni mwema, wewe ni mkuu.
Umetutendea, umetutendea.
Umetutendea, umetutendea.
Tunahitaji zaidi leo, tunahitaji leo zaidi, tunahitaji majira haya zaidi.
Tunahitaji zaidi, tunahitaji leo, tunahitaji majira haya.
Unitendee Bwana, unitendee Bwana, uniguse Bwana, unibariki Bwana, uniinue tena katika jina la Yesu.
Tutendee Bwana, tutendee Bwana, uniguse Bwana, unibariki Bwana, uniinue tena.
Mahali hapa mkono wako Bwana, mahali hapa utukufu wako Bwana, uwepo wako Bwana umetawala mahali hapa. Asante kwa ajili ya jina lako ambalo umeliketisha mahali hapa, ili tubarikiwe siku kwa siku na leo pia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu imba mafungu mawili matatu wimbo huo. Haya ni maombi, ninaomba Bwana. Haya ni maombi yake Hallelujah.
Haya ni maombi yangu, unikumbuke.
Oh,
Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya
Yesu, sikie Bwana.
Nikumbuke Bwana.
Oh, nikumbuke Bwana. Mwambie Bwana akukumbuke. Maanisha wakati ukiomba maneno. Haleluya. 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 Haleluya.
Haya ni maombi
Oh, Sama ya Kabosi. Ye Kabosi. Oh, Saya Baba.
Haleluya iwe ya kwanza.
Haya ni maombi
Haya ni maombi yangu,
Nikumbuke Bwana.
unikumbuke. Mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza.
Nakupa dakika 2 za maombi. Nakupa dakika 2 za maombi. Nakupa dakika 2 za maombi. Yesu, mwambie Bwana jambo majira haya. Nataka nione kila mmoja akiomba, kila mmoja akiomba. Mwambie Bwana katika uwepo wake namna hii, sema jambo mbele za Mungu, sema jambo mbele za Mungu, mwambie Mungu jambo. Kwa dakika hizi 2 kuna watu watapokea majibu katika uwepo wa Bwana namna hii, kuna watu watapokea majibu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Oh, ishana. Mwambie lile jambo ambalo umelibeba siku ya leo, mwambie ile changamoto ambayo umekuwa nayo siku ya leo. Hebu mwambie, mwambie tu, tumia dakika hii, tumia dakika hizi, mwambie Bwana jambo. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Ukiweza kutembea tembea, tembea tembea. Ukiweza kukaa sawa tu, ukiweza kusimama sawa tu. Ikitabarabasaka. Ukiweza kunena kwa lugha, nena tu. Ukiweza kuomba kwa nguvu, ingefaa sana zaidi. Ukiongeza bidii itakuwa vema, maana Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Bidii ni muhimu, uvivu sio muhimu. Uvivu sio ishi kwenye maombi, bidii ni muhimu. Katatatata. Rikatatatata. Rikababababa. Rikatatata. Rikosheketa baba. Rikatababababa. Yesu, Yesu, tuko mbele zako. Rikatabaraboshekete. Ramayatabarabokarabosadaba. Rikabobosheterebabababa. Rikatarababababa. Rimosheterebokaraba. Lamaramekalamasakaya. Yesu, unaweza kuwa na majira haya. Majira haya tunalitukuza jina lako, majira haya tunalihimidi jina lako, majira haya tunakutukuza Bwana, majira haya Bwana tunatumia nafasi hii Bwana, majira haya tunatumia fursa hii Bwana. Rikatabashekete ribondarabababa, kila anayeomba saa hii pamoja nasi mahali popote alipo, kila anayetumia nafasi hii kwa maombi, Bwana umsikie, Bwana umsikie, Bwana umsikie, Bwana umsikie, Bwana umsikie, umtendee jambo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, achilia mguso wa kweli, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu. Jina lako limetukuka, jina lako ni kuu, ufalme wako ni wa milele, mamlaka yako inatisha kama nini. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tunanyenyekea, Baba tunanyenyekea. We surrender before the presence of the Lord. Ramashikatalaba, rikosheketeleba, rabababababa, rikatabababa, rikatabababa, karaboshakata. Katika jina la Yesu. Baba tunahitaji neema, Baba tunahitaji neema, tunahitaji neema kwa ajili ya kila jambo katika maisha yetu. Tunahitaji neema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tunahitaji neema Bwana, tunahitaji neema Bwana, tunahitaji neema Bwana katika majira ya uchaguzi, katika majira ya uchaguzi tunahitaji neema Bwana, katika jina la Yesu, ukatupe viongozi sahihi. Tunahitaji neema katika nchi, tunahitaji amani katika familia, tunahitaji amani katika nchi, tunahitaji amani na furaha, tunahitaji pendo lako likatawale, tunahitaji neema yako ikatawale katika jina la Yesu. Achilia neno lako Bwana likapite kila kona, likaguse na kuponya watu, likabadilishe historia ya maisha ya watu katika jina la Yesu. Baba tunahitaji neema, Baba tunahitaji neema, Baba tunahitaji neema, tunahitaji kuliona kusudi lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninateka mateka kila fikra ipate kumtii Kristo katika ulimwengu wa roho, katika roho na katika mwili, kila fikra ikapate kumtii Kristo majira haya na wakati huu, katika jina la Yesu. Baba, achilia neema yako katika jina la Yesu. Bwana ukatusaidie, Bwana ukatusaidie, Bwana ukatuinue, Baba ukaachilie neema yako, Baba ukaachilie makusudi yako mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angaliwe moto, angaliwe moto, kila mahali moto wake katika ulimwengu wa roho. Baba ukaponye, Baba ukaokoe, Baba ukabadilishe maisha ya watu, Baba ukabadilishe historia ya maisha ya watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tunahitaji kuona kibali, tunahitaji kuona Bwana tuking'ara katika jina la Yesu. Wang'arishe watoto wako, wang'arishe watoto wako, wang'arishe watu wako, ling'arishe kanisa lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kusudi lako likasimame, kusudi lako likasimame, kusudi la adui likaanguke, kusudi la adui likaanguke, kusudi lako likasimame, kusudi la adui likaanguke, kusudi lako likasimame, kusudi la adui likaanguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, nateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo katika jina la Yesu, katika jina. Simama kwa miguu yako, nyosha mikono yako juu. Simama kwa miguu yako, nyosha mikono yako juu. Kila mmoja simama, nyosha mikono yako juu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, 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 pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea nguvu za Mungu. Hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Pokea nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembea juu ya kila mmoja, tembea juu ya kila mmoja, ponya kila nafsi, ponya kila nafsi, ponya kila nafsi, achilia majibu, achilia majibu, achilia uhai, achilia uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uzima, Pokea uhai, pokea uzima katika jina. Utu wa ndani uliozimishwa ufufuke tena katika jina la Yesu. Nafufua utu wa ndani wa mtu, nafufua utu wa ndani wa mtu, nafufua utu wa ndani. Kuna mtu ambaye utu wake wa ndani umezimishwa, na ufufua katika jina la Yesu. Uwe hai kama shika, uwe hai Jesus, uwe hai wewe katika jina. Fufuka, inuka, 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 pokea nguvu tena katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ni kazi yako kutufufua tena, kutuinua tena, kutuinua tena. Wewe uliyemfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, ni kama na Moshe, wewe unaitwa Roho wa uzima, unaleta uzima pasipo na uzima, unaleta uhai palipo na mauti, unaleta uhai. Yes. Achilia uhai, achilia uhai, achilia uhai, achilia uhai, achilia uhai. Pokea uhai, uishi tena katika ulimwengu wa roho. Wewe uliozimishwa kimaombi, wewe uliozimishwa kiimani, pokea uhai tena, pokea nguvu tena, pokea kibali tena, pokea neema tena katika jina la Yesu. Likapashakata ramakatolikosenda likayanta barapo shakata baba limoshekete rapayapa ramokataba likashakata ramayata. Pokea Jesus. Bwana maisha ya Jesus. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Rapa shaka. Rikapa. Rapa baba. Katika jina la Yesu. Wewe ambao umezimisha na changamoto, changamoto zimekuzimisha, zimezimisha imani yako. Bwana anakuinua tena majira haya. Inuka tena katika jina la Yesu. Inuka tena. Wewe usinziaye, inuka tena na Kristo akuangaze nuru yako katika jina la Yesu. Majira haya, inuka, aya baba baba, inuka, uishi tena katika roho, uishi tena. Rikapapashekete, rikapapapapapa, rikayantababashekete, rapapapapapa, rikatarapashe, rapayakapa, lamatarapashekete, ribayakapa, rabayabaya, ribababababababa, yapapapapapapa, rikapapapapapa, rabayakababa, ribosaka, rakaba, ikapa, rapayababa, rababashekete, ikapapapapa. Pokea, pamoja yote katika jina la Yesu. Uishi tena, uishi tena, pokea nguvu za Mungu, pokea mamlaka ya Kristo, uishi ufanye upya, uishi upya tena katika jina la Yesu. Imani iliyodhoofika inuliwe tena, pokea nguvu ya imani katika Yesu Kristo. Uwe hai, uwe hai, matendo ya kimungu yaonekane kwako. Miujiza ya Bwana itembee na wewe, baraka za Bwana zitembee na wewe, kibali cha Mungu kitembee na wewe. The grace of the mighty God upon you right now. In the mighty name of Jesus Christ. Napakatalapasha, rimokakabababa, ikalaba, ramandala osakata. Ikiabosi, ibadabababasia, yabana baba, siki, ibanabosi, rimona baba shaka, yabana bora, yabana bora bora, yabana bora bora, rimona bira bora bira bosa, rimona bosa ya, Omba katika Roho Mtakatifu tafadhali. Omba katika Roho Mtakatifu tafadhali. Mwambie Bwana, oh Bwana, mwambie Bwana niungamishe, niungamishe na upako huu. Oh, jiungamishe na upako huu kwa imani. Jiungamishe na upako huu kwa imani. Jiungamishe na maombi haya kwa imani. Katika jina la Yesu. Yasamarakata, rituimoshekabaleba, rimonamakorolosa, ramakarabakaraba, rimonabababa, chemchemi za uzima, chemchemi za maji ya uhai zichemke, zibubujike ndani yako. Yesu ikamana libarabasha ikabababa rimondabashe rimokarabo ramababa ikita rabasa rimoseketa ramanababa rimoseketa. Thank you, Jesus. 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 Oh, yes. Oh, my God. Yes. Labo, labo. Labo, labo, labo. Leba, labo, labo. Mkono wako Bwana uguse kila mmoja. Mkono wako Bwana uguse kila mmoja. Mkono wako Bwana uguse kila mmoja. Tembea, tembea kwa mtu mmoja mmoja. Tembea nyumba kwa nyumba. Tembea jamii kwa jamii. Tembea kwa mtu mmoja mmoja. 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 Ndio, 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 ndio. Yes, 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 Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. I believe, I believe. Oh my God. Unatosha, unatenda. Yes, yes. Naona mkono wa Bwana. Naona mkono wa Bwana umenyosha juu ya mtu. Naona mkono wa Bwana umenyosha juu ya mtu. Yes, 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 yes. Lord Jesus, touch Jesus, touch Jesus. Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana. Naona mguso wa kimungu, naona mguso wa Bwana, naona mguso wa kimungu. Yes, yes, Lord. Ndio Bwana, ndio, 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 ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Usimpite mmoja, usimpite hata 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 mmoja, usimwache mtu, usimwache mtu, usimwache mtu, usimwache mtu, usimwache mtu. Fufua kazi yako ndani ya mtu, ndani ya mtu, fufua kazi yako ndani ya mtu, ndani ya mtu, weka jukumu ndani ya mtu, ndani ya mtu, rakapa, rababa, shakapa, ribaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu, Yesu. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Inamamashi. La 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 la. Lira ba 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 ba. Lira ba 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 ba. Lira ba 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 ba. La la ba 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 ba. Usichoke kuomba, usichoke kuomba. Usichoke kuomba. Usichoke kuomba. Usichoke kuomba. Usichoke kuomba. Kuna kuvikwa nguvu. Kuna kuvikwa nguvu. Yes. Labakarabos. Eh. Yes. Nakuita Yesu, Yesu. Nakuita Yesu, nakuita Yesu, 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 Yesu. Nakuita Yesu, nakuita Yesu, Yesu, nakuita Yesu, Yesu, nakuita Yesu, nakuabudu Yesu, Yesu. Nani kama wewe Yesu? Upo mahali hapa Yesu, uko hapa Baba. Nakuita Yesu, Yesu, nakuita Yesu, oh, nakuita Yesu, Yesu. Nani kama wewe Yesu? Unaponya Yesu, o mkombozi Yesu. Yesu. Haleluya, haleluya, wimbo usio na mwisho. Yeah. Haleluya, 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 Yesu, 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 hakuna mwaminifu kama wewe katika maisha yetu. Oh, amen. Tulia tu katika uwepo wa Bwana. Thank you Jesus. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, umetuponya, umetubariki, umetusaidia, umekuwa msaada wa karibu. Thank you Jesus. Lama ikababababa. Tulia tu.
Hapa. Msiogope, njooni awaponye. Riabasika riababasi. Yesu anawahitaji, Yesu anawahitaji, anataka waponye, anataka waponye, anawaita wote, njooni, njooni kwake, njooni kwake. Yeye ni maji ya uzima, yeye ni maji ya uzima, anaponya, anaweza Yesu,
Thank you, Jesus.
anaweza. Riabasi, riababasi, msiogope, anawaita kwake, njoo kitako. Yesu anaponya, Yesu anaweza. Riabasi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi tena kwa Bwana. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Haleluya. Ngapi Bwana amewahudumia? Ulikuwa unasikia mzigo, sasa unasikia mwepesi. Ulikuwa unasikia mzigo, sasa unasikia mwepesi. Hebu punga mkono wako juu. Amen. Haleluya. Ongeza tena makofi kwa Bwana kwa ajili ya hiyo. Naamini sana katika maombi, naamini sana katika maombi kwamba tunapoomba, hata kama ulikuwepo uwepo mbaya ambao ulikuwa umefuatana na wewe, unakuachia mara moja. Kama ulikuwa umebeba mzigo mzito, kwa njia ya maombi ndio njia ya kumtwika yeye. Biblia inasema tumtwike yeye fadhaa zetu, kwa sababu yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Leteni hoja zenye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo una uhakika kabisa ya kwamba umemtwika yeye fadhaa, umemtwika yeye mizigo, na wewe unakuwa uko free. Okay, naomba wakati huu sasa tuende moja kwa moja katika neno la Mungu. Nataka tuangalie ujumbe unasema changamoto na majaribu. Changamoto na majaribu. Wakati mwingine majaribu tunaita changamoto. Kwa nataka tuzungumzie changamoto na majaribu. Kama unaandika, changamoto na majaribu zinatufanya tuwe active au tuwe hai kiroho katika Mungu. Changamoto na majaribu zinatufanya tuwe active, au kwa lugha nyingine tuwe hai, tuwe halisi, tuwe tendaji, tuwe kitu kinachopumua, tuwe kitu kinachotembea, tuwe kitu kinachoishi, tuwe kitu kinachofanya kazi. Lakini kwa lugha nyingine, changamoto na majaribu inatuvusha mahali ambapo tusingeliweza kuvuka bila changamoto. Niliwaambia siku moja, yani ngoja nirudie hiyo. Siku moja alitokea mbogo. Mbogo, unajua mbogo? Mbogo.
Mbogo anaitwa elephant, eh? Anaitwa nyati, eh? Eh, Kiingereza anaitwaje? Eh? Anaitwaje? Buffalo. Elephant ni tembo, eh? Eh, kumbe kuna watu wanafahamu hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akawepo mzee mmoja ambaye hata kutembea ni shida, yani hayuko sawa kwa ujumla. Kwa hiyo hata kutembea ni shida, yani anahitaji kusaidiwa, afu ni mzee. Sasa alipotokea akasikia "Hey, huyo mbogo, mbogo huyo huyo mbogo." Alipomnyokea, alipokuja kwenye saiti yake, ulikuwepo mti wenye miiba, wa miiba kabisa. Yule mzee alipanda kwenye ile mti kwa spidi isiyo ya kawaida, akanusurika. Ah, sasa shughuli baadaye ikawa sasa kushuka pale hawezi kushuka, inabidi sasa tutafute ngazi wakatekate na matawi na miiba, alafu wafanyeje? Wamshushe. Lakini nini kimempa nguvu ya kuweza kufika mahali ambapo asingeliweza kufika? Si useme kwa nguvu, sema kwa sauti. Ah, ah. Somo langu usiondoke kwenye somo. Tuko tuna, yaani najengea somo tafadhali. Ni changamoto au jaribu. Sawa sawa, eh? Wewe unaona kifo ndio inakuja kweli, ubaki usema oi, kifo mbele ya kifo. Halo? Ah ah. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto tunaangalia kuhusu majaribu au changamoto. Tuna mfano wa kiumbe kimoja, ndege mmoja anaitwa tai. Ashajifunza sana kuhusu tai. Sawa, kuna aina nyingi za tai, lakini namzungumzia ile tai halisi kabisa. Sawa sawa, eh? Eh, ni aina ya ndege ambaye ni hodari sana. Akiwa angani ana uwezo wa kuona msosi kwa mbali kilomita nyingi sana, sikumbuki ni ngapi. Sawa sawa, eh? Ehe. Lakini tai ana sifa moja sana, yaani yeye nilisikia si nisoma wapi au nilisikia kuna vindege fulani ambao wakati mwingine vinaweza vikamsumbua sumbua tai. Sasa vikimsumbua sumbua, yeye anawaambia nyie dawa yenu ni kidogo sana, anapaa juu. Huko juu kuna mawimbi makali sana, eh? Kuna upepo mkali, kwa akipaa kule juu na mgandamizo wa kule juu ni mkali, wale wengine wanashindwa, wanarudi, anabaki salama. Amen. Mm-hmm. Lakini kwenye upepo mkali, yani tai kwenye upepo mkali, yeye kwake ndio mahali pazuri sasa pa kuongeza mwendo. Kwa hiyo yeye tai akitaka kusafiri kwenda mbali, anaingia juu kwenye ule upepo mkali, kwenye mawimbi makali, kwake unakuwa ni mtaji. Haleluya! Kwa nini nazungumza hivyo? Ni mfano wa majaribu. Yanapokuwepo majaribu ni kama upepo mkali na dhoruba nyingi. Halo. Kwa hiyo wakati mwingine majaribu, changamoto na mitihani mbalimbali ambayo ni kama dhoruba na upepo mkali vifanyike kuwa mtaji, vifanyike kuwa nguvu ya kukupeleka mbali zaidi. Haleluya, ya kukupeleka mbali zaidi. Hebu tusome Yakobo 1:12. Tusome Yakobo 1:12, lakini tusome mstari wa kwanza alafu tuangalie mstari wa 12, alafu tutarudi Kumbukumbu la Torati. Naomba aliyefika hapo anisomee. Yakobo anasemaje? Yakobo anasema hivi, tukianzia mstari ule wa kwanza anasema, mstari wa pili kwenye mlango wa kwanza mstari wa pili anasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, Mkifahamu ya kuwa majaribu, kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi iwe na kazi timilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa nini? Kwa imani huleta saburi. Saburi maana yake uvumilivu. Saburi na iwe kazi njema, iwe kazi timilifu, mpate kuwa watakatifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Naomba tuende mstari wa 12. Mstari wa 12 nasema, heri mtu yule astahilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Haleluya! Heri astahimilie nini? Majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Okay, naomba tuangalie Kumbukumbu la Torati. Naomba tuangalie Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 18 na 19. Mlango wa 7 Kumbukumbu mstari wa 18 na 19. Usiogope, usiwaogope. Kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Mstari wa 12, uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyo yaona macho yako, na hizo ishara na maajabu, na mkono wangu, na mkono wa nguvu, na mkono ulionyooka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako. Ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unaowaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anazungumza kwa habari ya taifa la Israeli, anazungumza nao. Tukiangalia historia nzima ya taifa la Israeli, walipita katika changamoto nyingi na majaribu mengi. Hapa Mungu anamwambia uyakumbuke, anamwambia uyakumbuke majaribu makuu yaliyoyaona macho yako. Wana Israeli waliweza kupita kwenye mambo mengi na kwenye majaribu mengi. Kila hatua yenye utukufu kuna majaribu. Kila penye jaribu kuna sababu ya kupeleka mtu kwenye utukufu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana Israeli walijaribiwa katika majaribu mbalimbali au katika changamoto mbalimbali na katika mchujo mbalimbali. Wakati mwingine majaribu yanafanya kama mchujo fulani, kama mchujo fulani kwa ajili ya kuchuja, kuondoa kisichofaa ili kuweza kufanya kuwa halisi. Haleluya! Yesu Kristo kabla hajaingia kwenye hatua kubwa ya huduma, maandiko yanasemaje? Mathayo 4, Luka 4, akaingia akachukuliwa katika roho, akaingia nyikani na akawa katika mfungo, si ndio? Katika nyika au katika jangwa lakini adui mjaribu akafanyaje? Akamjia, Adui akamjia, akamjaribu. Kwa hiyo akapitia kwenye majaribu makubwa ili kwamba ionekane kwamba kana kwamba ile kazi kubwa iliyoko mbele yake ataweza kuistahimili. Majaribu yanapokuja au changamoto inapokuja, ni kama inakuandaa kuwa mtu fulani au yanakuandaa kufika mahali fulani. Majaribu yanasababisha ili ufanyike kuwa halisi. Kila aina jaribu au changamoto kazi yake ni kukufanya ili uwe halisi kama vile Mungu angetaka uwe halisi. Haleluya! Kwa sababu kuna jaribu likikupata hautalala. Nani alishawahi kupata jaribu alafu ikashindikana kulala kabisa? Na mimi ni mmoja wapo. Halo? Eh? Kuna wengine hawajapata majaribu, tunabidi tuwaombee leo wapate majaribu, wasilale. Nirudie tena, wangapi walishawahi kupata majaribu hata usingizi ukaisha, yaani hata kulala ukaisha, yaani hata akashinda.